Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV pamoja na Alhajar TV. Bado tupo katika jiji la Bujumbura hapa nchini Burundi, na hii leo siku ya Ijumaa, muda mchache tu uliopita, Sheikh Nurdeen Kishk, dai wa kimataifa, alikuwa akitoa khutba pamoja na kuongoza swala ya Ijumaa hapa katika eneo hili la Markaz Asiatic, na sasa tunakwenda kuwasikiliza pamoja na kujua maoni ya baadhi tu ya Waislamu wengi waliofurika katika eneo hili kuweza kuidiriki swala hii ya Ijumaa pamoja na hutuba yake. Mimi naitwa Khalid Omar, wenzangu katika kamera ni Bwana Abdul Ghafar Yusuf Abdi pamoja na Ramadhan Komaji mcha Mungu. Asalamu alaikum.
Salamu tullah barakatuh.
Vipi hali shehe wangu?
Salamu, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Niambie kwa upande wako khutba umeisikia na vipi kwa upande wako mapokezi ya shekhe umeonaje?
Hotuba nimesikia na ilikuwa na faida kubwa tena sana, na mapokezi ya Sheikh tumefurahi tena sana si watu wa Burundi kuona alifika huko Burundi mara nyingine tena baada ya mwaka mmoja kupita. Leo hivi alhamdulillah tulimuona alikuja kwa Burundi akupatia hotuba nzuri tena sahihi na itufurahisha ndani ya nafsi zetu, na tunamshukuru tena sana na tunapendelea insha Allah hata mwaka kesho akuje tena wa kila siku, maana tunampenda sana watu wa Burundi sisi huko.
Shukrani.
Mi kivyangu kawaida mi nampenda tu, jambo la kwanza. Ama jambo la pili, katika hutuba ambayo tumesikia kutoka kwake ni hutuba iliyokuwa nzuri sana ambayo inaendana na wakati tuliomo ndani yake, hasa kama tunavyojua yaumul ashura ghadan, yani kesho inabidi Waislamu tufunge, na hilo ameweza kutukumbusha na ule utata Waislamu wengi tuliokuwa nao mwingi kuhusiana na ikhtilafu ya hadithi inayotukataza kufunga siku ya sita. Na hiyo kabisa alhamdulillah ameweza kubainisha shekhe na akatoa ya kwamba hadithi hii ina udhaifu fulani. Kwa hivyo basi nimefaidika mengi kwa hotuba ya shekhe, Allah mjaze kila la khairi.
Kwanza nimependelea kuja kumuona, ndio mara ya kwanza tunamuona kwenye TV, basi nikasema ni lazima nije nimuone na nisikie dawa yake, kwa sababu cha kwanza ndio mara ya kwanza namuona Sheikh Kishk. Kwa hiyo dawa yake ilikuwa nzuri na imetunufaisha kwa sababu ndio tupo katika msimu wenyewe wa mwezi mtukufu wa Muharram inshallah.
Ewa, na tunashukuru sana kwa kumpata shehe wetu Kishki, tulikuwa tunamfuata sana kwenye mavideo ya huko nje, leo tumejimuonea sisi wenyewe. Mimi kwangu kwanza nimesikia kisomo chake alivyosoma Qur'ani wakati tulikuwa msara, kwanza ulikuwa nafikiri ananikosha kwenye nafsi yangu. Tumefurahi sana, ingewezekana ningekuwa namfuata kwenye nitakuwa nafanyisha darasa.
Mimi ninatoka DRC Congo. Nimefika baada ya kupata taarifa za Sheikh Nurdeen Kishk, kwa sababu ni mtu wa karibu yangu na tunafahamiana. Niliposikia amekuja nikajitahidi kuja ili nionane naye, alhamdulillah, mpaka hapa kwa mapenzi ya Sheikh.
Umetoka Kongo mpaka hapa kwa mapenzi tu ya Sheikh. Naam.
Naam, kwa hiyo tuko Uvira hapa, ni kilomita kama 25 na mji wa Burundi, panaitwa Uvira, ni Kivu ya Kusini, ni Kivu ya Kusini, ni karibu sana na hapa Bujumbura. Naam.
Umesikia hotuba yake?
Naam, nimesikia hotuba yake, imetupa matumaini, imetupa moyo, na kwa kweli alhamdulillah tumefarijika na tumefurahi kwa kweli.
Ndio.
Naam.
Kwanza nashukuru sana. Mimi kwanza ni bahati kwa sababu alipokuja mara ya kwanza nimempokea Muinga na nimemshindikiza mpaka Kabanga pale. Kwa hiyo mimi nimekuja leo, sikuwa na taarifa zake kwamba atahutubu hapa Ijumaa. Lakini imekuwa ni bahati tu nimekuja kusalia hapa Ijumaa na nimeona naye, nashukuru nimemsabahi, tumesabiana tena vile. Kwanza tunashukuru kwa ujio wake kwa sababu hii ni kuonyesha kwamba ana moyo na Waislamu wa ndugu zake wa Burundi. Na ama kuhusu hutuba imekwenda sambamba na mnasaba wenyewe kwa sababu ni mwezi wa Muharram na ndio leo hivi siku yenyewe ya Tasua na kesho ndo Ashura yenyewe tarehe 10. Kwa hiyo tumeridhika na tumefurahi sana kwa kweli.
Kwanza nimependelea kuja kumuona, ndio mara ya kwanza tunamuona kwenye TV, basi nikasema ni lazima nije nimuone na nisikie dawa yake, kwa sababu cha kwanza ndio mara ya kwanza namuona Sheikh Kishk. Kwa hiyo dawa yake ilikuwa nzuri na imetunufaisha kwa sababu ndio tupo katika msimu wenyewe wa mwezi mtukufu wa Muharram inshallah.
Ewa, na tunashukuru sana kwa kumpata shehe wetu Kishki, tulikuwa tunamfuata sana kwenye mavideo ya huko nje, leo tumejimuonea sisi wenyewe. Mimi kwangu kwanza nimesikia kisomo chake alivyosoma Qur'ani wakati tulikuwa msara, kwanza ulikuwa nafikiri ananikosha kwenye nafsi yangu. Tumefurahi sana, ingewezekana ningekuwa namfuata kwenye Atakuwa anafanyisha darasa.
Shekhe, ni mengi makubwa ambayo amezungumza Sheikh Nurdeen Kishki. Sisi ni kumwombea dua na bashasha, furaha kubwa kumwasili jijini, na hiyo ni moja miongoni mwa alama za kuonyesha kuwa ana mapenzi na nchi yetu ya Burundi, na makubwa mengi kwa anatufanyia ni mapenzi zidi yake. Ni mengi hatuwezi kuyazungumzia yote, bali ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu amhifadhi, amlipe kila la kheri, ampe imani daima, qalban khair. Kwa kweli tunaridhika sana, tunafurahi sana, tunamkaribisha na karibu tena kwa jiji la Burundi. Hii ni umoja, mshikamano na mapenzi baina yetu, na tutadumisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Mtazamaji, ndiyo maoni ya baadhi ya Waislamu ambao wameswali hapa katika markaz ya Asiatic hapa jijini Bujumbura nchini Burundi, na kama ambavyo ulivyo pia umesikia kwa jinsi ambavyo walivyompokea Sheikh kwa mara ya pili katika miaka miwili mfululizo akifika hapa nchini Burundi, wengi wakifurahia, lakini kubwa zaidi ni kuchukua na kufanyia kazi yale ambayo yametolewa katika hutuba ya Ijumaa, hususan masiku haya ambayo yana katika siku hii ya Ashuraa ambayo inakuja iliyopo mbele yetu. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana nao, kwake shukrani kwa makameraman Abdul Ghafar Yusuf Abdi pamoja na Ramadhan Komaji mcha Mungu. Mimi ni Khalid bin Omar, hakikisha ya kwamba hupitwi na taarifa yote ambayo tunakuletea kutokea hapa Bujumbura katika ziara ya Sheikh Nurdeen Kishki nchini Burundi. Kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe, lakini pia unaweza kwa likes pamoja na comments, kadhalika pia kushare taarifa zetu mbalimbali tunazokufikishia.